Product moja ya CH. Na hiyo product inaitwa, leo nipo kwenye ni feature presentation, kwa naelezea CH. Topic nasema ni CH Design Collaborative Approach to Client Poster Design. Poster Design Projects. Na tumeona kuna changamoto kwenye mambo ya design. Kwa mfano kama kampuni kama kwenye PR hawana mtu wa graphic designer, jinsi ya kukupa kazi na kuiwasilisha mnapata shida, kwa sababu unakuta kuna hierarchy ya kupitishwa kazi, unakuta inakuja kwa designer, designer atakiwa enda kwa PR, PR na bosi wake, peleka kwa bosi wake, bosi wake naye ana bosi wake. Kwa unakuta kuna mlolongo mkubwa sana wa kazi kwenda na kurudi. Sasa unakuta kazi moja inaweza ikawa na revision labda 10, wakati information zikiwa vizuri na process ikiwa vizuri, kazi ni rahisi sana kutoka. Kwa hiyo nitawaibia mfumo ambao tunatumia CH, na sisi wengi wanatumia, lakini sisi tume officialize zaidi. Na pia nitaonyesha jinsi gani sisi tunafanya. Kwa hiyo kwanza about CH Design, tunajua ni full service creative agency. Tunajihusisha na transforming ideas into powerful visual experiences. Na hisi tumeielezea sana, kila kikao tunaelezea CH tunafanya vitu gani. Lakini our core services tunafanya branding. Na branding ndo hapo kuna graphic design, brand identity, kuna vitu vya company profile na mambo yote ambayo yanahusika na zile visual identities za kampuni. Hiyo ni core services yetu. Lakini pia vile vile tuna services kwa mfano kama website design and development, tuna issue za photography na videography. Lakini in corporate arenas, hatufanyi kwenye mambo ya harusi na kitchen party, shubuhati. Hiyo itatoka hiyo. Haya. Focus today tutafocus kwenye upande wa poster design packages offered by CH Design. Sisi mimi nimeuliza lile swali mwanzo ili niwaonyeshe kwamba unaweza ukawa na mtu kwenye PR ambaye anafanya graphic design unamlipa 600,000, lakini sisi tunaweza tukafanya kazi ile kwa chini. Na kwa sababu tunafanya hivyo kwa sababu gani? Sisi ni kampuni alafu ni scalable, tunaweza tukachukua client wengi. Yeye akiwa peke yake pale, kwa maana ni dedicated na mtu mmoja. Kwa ni vitu ambavyo tutavionyesha. Kwa hiyo tutaenda kwenye pricing, tutaenda kwenye timeline, tutaenda kwenye collaborative processes ambazo tunazitumia CH Designs ili muelewe, na mkitoka hapa muwe ambassador wa kutafutia wateja ili kutuletea. Kwa nini poster ina matter? Na hisi ili majibu mnayo. Ni rahisi sana mtu kumuonyesha poster akaelewa kila kitu kuliko kumpigia simu kumuelezea. Unaweza kuwa na services ya training. Bwana, nina training. Training tunafanya wapi pale Dabari wapi tutafanya kuanzia saa 8 mpaka saa ngapi, lakini information zote ambazo unaweza kuzungumza ni rahisi sana kuzitia kwenye posta moja na ikaeleweka, alafu ikawa na ile visual na mtu akawa anayo, tofauti na ukishampigia simu ukikata imeisha. Ukimtumia au ukimrudishia kumtumia zile posters, inakuwa ni rahisi kwake yeye kuzikumbuka na kujua kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, kuna mfano ina boost visibility and engagement kwa watu ambao wanatumia social media na simu wote tunajua kwamba hii ni true. Communicate offer and value clearly nilivyozungumzia, enhance brand identity. Kwenye brand identity tunazungumzia kampuni nyingi zinakuwa na logo, logo inakuwa na primary colors. Sasa ukifanya kwenye posters ina enhance ile brand identity. Sometimes watu wakiona tu rangi ya red, ikiwa ni media, mtu anamfikiria Millard Ayo. Ikiwa labda ni kinywaji anafikiria Coca-Cola. Umeelewa? Zile ndo hizo visual identities ambazo ukiziona tu mtu unamjua. Okay, sasa sisi tuna packages za aina tatu kwenye poster. Tuna package ya kwanza tunatoa poster tatu kwa wiki, na package ya pili tunatoa poster nne, na nyingine tunapotoa poster tano. Na tumeweka hivi kwa sababu ni experience ambayo tumeipata. Wateja wetu wote ambao tunao mpaka sasa hivi ni wachache mno ambao wanataka posti tano kwa wiki. Cha kwanza, kuna sababu nyingi ambazo wao wanazo, japokuwa sisi tunapendelea iwe hivyo, lakini kwa uchache, kama una kampuni ambayo unataka ijulikane, ionekane, utangaze brand identity yako, utangaze brand vision yako, watu wakujue, at least uposti mara tatu kwa wiki. Sawa? Na kila mtandao unaposti kutokana na siku ambazo uko busy. Kwa mfano kama LinkedIn, hakikisha unaposti ndani ya wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Mara nyingi kwenye weekend ni watu kwenda kurefresh, watu wafanya kazi. Lakini kuna mitandao mingine pia unaweza ukaposti Jumamosi, Jumapili, Nategemea TikTok upo free kuposti muda wote, kwa sababu kuna Wachina wapo live karibia masaa 24. Kwa ule mtandao muda wote unapata engagement, unapata watu wanaendelea ku. Kwa hiyo sisi kwenye package zetu tuna package basic, standard na premium, ambayo basic ni 3 posters per week, hii ni 4 posters per week, hii ya premium ni 5 posters per week. Sasa tumeandika hapa including festival days. Sasa unakuta labda kwenye wiki ile kuna sherehe, kuna zile festival days, kwa mfano Nyerere Day, kuna nini, hivyo vitu vyote vipo included kwenye hizi packages. Yani hatutakulipisha tena hizo posters zikiwepo. Na pia vile vile tunamsikiliza mteja akisema, kwa mfano mimi nataka nipate poster moja kwa Jumamosi kwa wiki, labda tuseme mwisho wa wiki, end of the week, pate poster moja, nayo inaingia kama ni additional post kwenye hizi packages. Lakini hii mimi niliuliza mwanzo kwa sababu sisi hii tunafanya package hii tunafanya kwa 350,000. Package ya standard ya 4 post per week tunafanya 400,000 kwa mwezi na premium tunafanya 500,000. Sasa inategemea na flexibility yako. Sometimes kampuni ni kubwa inaweza ikalipa 500,000, kampuni ni ndogo at least basi uweze kupost mara tatu kwa wiki. So hizi ni post packages ambazo CH Designs tunazitoa. Kwa mwe ambassador jamani, sisi hizi ndo package zetu. Kwa hiyo kwenye makampuni wanataka mtu fulani, bwana, ukiajiri graphic designer hapa, sometimes mtu anaweza akaja na proposition kwamba mimi naweza nikaajiri mtu nikamlipa 300,000. Sisi hatukatai, tunakwambia nenda ukaajiri. Tunajua baada ya miezi miwili mitatu utarudi. Kwa sababu gani? 300,000 mtu huwezi ku graphic designer mpaka sasa hivi kumpata atakayekaa kwenye kampuni kwa 300,000 hatakaa. Atakuja siku ya kwanza kwa sababu ana shida. Atakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu atakukimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahitaji yake yanakuwa yanaongezeka na pia anahisi anachukua muda mrefu sana, kwa sababu kazi ya graphic design mpaka yupo nyumbani inaweza katokea habari inabidi apigiwe atengeneze poster aipost. Kwa anajikuta anafanya kazi muda wote, alafu malipo yanakuwa sio standard kwa nini yake. Kwa sisi hizi bei tumeziweka kutokana na wateja ambao tushafanya nao kazi. Collaborative sasa hii ni nimewaibia tu, hii ni ya ofisini. Sisi tunaitumia. Sasa kama mna graphic designer au mna kitengo cha PR mnataka mfanye process ya graphic design iwe rahisi, hii ni njia moja ambayo tunaweza tukaitumia. Japokuwa mnaweza mkai scale mkai reshuffle kwenye structure ya kampuni yenu. So sisi tuna process kama sikosei, zipo karibia process sita, tutaziona zote. Kuna process ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Na process sita hizi. Ya kwanza kuna onboarding and package selection. Ukishapata mteja unamuonyesha zile package sasa, unataka package gani? Ya pili, ukishajua package unaenda kwenye content and schedule planning. Hapa tunazungumzia yeye anataka content za aina gani na schedule yake ikoje, anataka tuposti vipi. Kama ni package ya posti tatu, unataka Jumatano, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, au unataka Jumatatu, Jumanne na Ijumaa, itategemea na schedule yake ilivyokuwa flexible. Alafu ikishatokea hapa sasa kuna hii upande wa craft creation. Hapa ndo tunatengeneza ile poster, kuna kureview na feedback. Hii process hii yote hii hapa tunafanya sisi CH pamoja tunamuinclude na client kwenye mambo ya feedback. Kwa hiyo kuna craft creation, tunatengeneza ile idea ambayo anataka yeye, kuna review, kuna review ya internal pamoja na review ya mteja, alafu kuna feedback. Sasa hizi process, kwa maana tukishapata hii, mara nyingi ikishatokea hii haijirudii, lakini process hii ndo sasa inaendelea. Hii ndo process sasa ya kufanya kazi. Kwa hiyo unatengeneza poster, unatuma kwa CH ndani ambaye anaipitisha, ndani anampelekea mteja, mteja anatoa feedback. Kama kuna feedback inatakiwa ifanyike au changes, inarudi kwa graphic designer, graphic designer anampa CH, mtu ambaye anatakiwa kupitisha anaituma kwa mteja. Sasa hii process ni iterative. Kwa hiyo kama kuna marekebisho na kabla ya kutoka ni lazima ipitie hizi processes. Sasa ikitoka huku product imefanywa makosa, tutaangalia hapa, alikuwa shida ni CH, alikuwa shida ni kwa wao wenyewe. Kwa hiyo hii process inaturahisishia sisi Ili kuondoa errors, kuondoa na matatizo mengi ambayo kwenye poster yanatokea, isipokuwa kwenye posti tu za Fikra hatutumii process. Yeah. Kwa hiyo mnaweza mkaitumia hii process mkafanyia kazi. Ni process ambayo ni simple na haina mambo mengi na ina include watu watatu, kwa sababu mimi kwenye kampuni ya kwako mimi sitataka tena kujua bosi wako anaionaje au nini. Mimi na deal na wewe, deal na wewe, wewe utadeal na bosi wako. Akikurudisha wewe unarudi kwangu mimi, mimi nazungumza na mtu wangu wa creation anayebadilisha. So hizo ni process. Kwa hiyo kwenye onboarding tunafanya align expectation, establish communication channels. Kwenye content creation tuna build content calendar that fits the client goal and timeline. Kwenye upande wa craft creation tuna deliver initial concept align with the agreed vision. Kwenye upande wa revision tuna ensure the content is correct and approved internally. Kwenye feedback finalize posters to client satisfaction. Kwa hiyo hii process hii ni ya ndani, process hii ni ya mteja na CH. So na kwenye final delivery tuna ensure timely high quality delivery ready for publishing. Kwa hiyo hii ni process ndogo ambayo CH tunakuwa tunaitumia. Hii model inawaka kwa sababu gani? Consistent in posting. Yaani hautakuwa unaumiza kichwa tena leo na posti nini au kesho na posti nini. Sisi tutakutengenezea content, tutakutumia. Tukiona umechelewa labda kutuma content, tutakutumia, utaangalia, utaibadilisha, utatumia tena, tutaiweka, tutakutengenezea poster, tutakutumia, utaiangalia kama ina satisfy your needs, utaturudishia, tutaenda, tuta go ahead na kuitoa. So consistent in posting, strategic and brand alignment content. Kwa hapa tunahakikisha kwamba rangi zako zinatumika, kitu ambacho unataka watu wakujue wewe lazima kitumike. Kwa mfano kama wewe una tuseme mtu wa TARSI anashughulika na mambo ya usalama barabarani, tunajua kabisa yeye lazima mambo ya usalama barabarani iwepo. Kama kutakuwa kuna sign, ile road sign, kama kutakuwa na barabara. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo mtu akiona post yako ajue hii inahusika na barabara, hii inahusika na kitu gani. Alafu ina save time and ensure peace of mind. Shida ya kuwa na internal graphic design ni kwamba una manage mwenyewe, na management siku nyingi inakuwa ni task ambayo inahitaji muda, yaani lazima uwe na muda ili mtu uweze kumanage. Kwa hiyo kama unaona shida kumanage mtu, unaweza uka outsource hiyo kazi na ukatumia process hii ikakusaidia. So hiyo ni presentation yangu fupi, na nawaomba muwe maambassador, na nimewaibia process ndogo ya CH hapa, mnaweza mkaitumia kwenye kufanya mambo yenu, lakini pia product zetu mzikumbuke, 350,000, 400,000, 500,000.